Katika kile kinachoonekana kama baadhi ya mawaziri kujihusisha wazi na siasa, sasa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i hajasazwa. Awamu hii akiwa amekwisha tawazwa kuwa mzee wa jamii ya Luo, Matiang'i alidokeza kuwa yuko nyuma ya mwaniaji wa urais kupitia vuguvugu la Azimio la Umoja, Raila Odinga, aliyetangaza azma yake majuzi.
Wakati Mheshimiwa Rais wetu ameungana na Mheshimiwa Right Honorable Prime Minister Raila Odinga kufanya handshake na kuleta amani, tumekaa kwa amani. Kweli ama uongo? Tumeshirikiana kwa maendeleo, kweli ama uongo? Lafu niambie sasa, nisikuja hapa nisiseme maneno eti nione haya, eti oh, mwambie CS Matiang'i awachane, asizungumze maneno hiyo ya Raila na handshake, kwendeni. Lazima tufanye vile mambo iko.
Akionekana mishale yake kumlenga naibu wa rais Daktari William Ruto, Matiang'i alidokeza kuwa atazidi katika majukumu yake ya kuhakikisha kwamba kuna ushirikiano kati ya maendeleo.
Maneno hawa watu mambo mdomo tu kila siku huku huku kelele kusunguka, hakuna kazi. Walikuwa wapi wakati tulikuwa hapa? Sasa watu wanaanza kujifanya hapa, oh, mimi nimemletea ile, nikamletea ile ingine. Ile poti ilikuwa huko, wale watu niliona wakati ile poti ilianza kujengwa walikuwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga. Tukiwa pale kuamuru tuanze kazi, na hiyo poti imetengeneza ikakuwa. Sasa watu wameanza ni mzunguko tu. Mtu karibu sasa waanze kusema unajua mimi hata hawa watoto wenu mimi ndio nimewazalia. Ai.
Aidha alidokeza umuhimu wa wanajamii wa Nyanza kuungana pamoja katika kufananua mustakabali wa siasa za humu nchini.
Na mzee wetu Prime Minister Raila Odinga ndiye anatuongoza. Na tumekubaliana safari hii sisi watu wa Nyanza tutasimama pamoja kama mtu mmoja. Na tutasimama sisi wote pamoja. Sasa nikisema hivyo nimefanya makosa?
Haya yanajiri huku baadhi ya mawaziri wakitajwa kumezea mate nyadhifa kadhaa katika uchaguzi mkuu ujao. Brian Nzioki, Undugu TV.